Katika mtaa wa Kawangware, mojawapo wa mitaa viungani mwa jiji kuu la Nairobi, eneo hili limegeuzwa kuwa biwi la taka. Wakazi wa maeneo yaliyo karibu na eneo hili hufunganya mabaki ya chakula na kuyaweka kwenye mifuko hii ya plastiki na kisha baadaye huitupa hapa. Vijana wengi hutumiwa na baadhi ya wamiliki wa nyumba katika mtaa huu kuzitupa taka hizi hapa, japo uvundo kutoka katika biwi hili una kishindo. Vijana hao wanatueleza kuwa miaka na mikaka wamekuwa wakichuma riziki yao maeneo haya. Lakini huku wakionekana kumakinika mno katika kazi yao, serikali ya Kenya imeendelea kusisitiza kuwa marufuku hiyo itawalenga watengenezaji wa mifuko hii ya plastiki kabla ya kuanza kuwalenga wananchi wanaoitumia mifuko hii. Anthony Mtahi, ambaye amekuwa akifanya kazi hapa miaka 7 sasa, anaeleza kuwa imemfaidi sana.
Hii kazi inanisaidia kama kuweza kukaa na jamii yangu, kukaa na familia yangu. Yaani inanisaidia kwa vitu mingi sana. Sababu hapa ndio mimi hutazama. Nikiamka asubuhi, hakuna mahali pengine, ni hapa tu. Hapa ndio hutoa mkate wangu wa kila siku.
Anthony anaeleza kuwa japo mkakati wa serikali kupiga marufuku mifuko ya plastiki ni bora, utamwathiri kimaisha. Sasa ombi lake kwa serikali ya Kenya ni pawepo njia mbadala itakayomsaidia kujikimu maishani.
Hii kulingana na hivyo serikali inasema kama itamaliza hii karatasi ya plastiki, inaweza niadhiri kwa njia ingine tofauti tofauti. Kama ikimaliza, tunaweza kuwa na upungufu wa hiyo makaratasi hapa. Na hii makaratasi ndio huwa inawekwa uchafu, uchafu ya kila aina. Na hiyo uchafu kuna vitu ambazo huwa tunatoa ndani yake. So kukisemekana haitakuwa, tunashindwa ni njia gani nyingine tunaweza kuwa tukipata riziki yetu.
Robert Amasa anasema kuwa amekuwa akitumia mkokoteni kubebea watu taka kutoka maeneo tofauti tofauti na kutupa hapa, na hivyo basi amri ya serikali ya Kenya kupiga marufuku mifuko ya plastiki itamwathiri sana.
Hii kazi nimeifanya sana kuanzia mwaka wa 2000. Inanisaidia sana kwa sababu hapa hivi inatusaidia hata mahitaji ya kawaida. Sisi kulipa nyumba nini, mpaka hata watoto wetu kuenda shule ni hapa. Nimeona ni kama tutaadimika sana kwa sababu hapa ndio tumetegemea. Haya makaratasi ndio sisi hula.
Hali hii pia inaonekana kuwaathiri wafanyabiashara wanaotumia karatasi za plastiki kuwafungia wateja mboga, nyanya, vitunguu na baadhi ya bidhaa za sokoni, ambao wanaeleza kupoteza fedha nyingi ambazo wangezipata kutoka kwa wateja wao ambao hutumia mifuko hiyo. Linet Mora, mbele ya kibanda chake cha kuuza mboga na nyanya, anasema kuwa marufuku ya mifuko hii imemfukuzia wateja na sasa inakuwa vigumu kuuza bidhaa zake.
Mimi kujipanga sijajipanga, juu customer wangu wengi ni wa kufungia karatasi. Sasa wakifika hapa wakichukua ambao wakiniambia niwafungie, sina otherwise. Sana nashindwa nitawafungia na nini.
Simon Njenga, huku akiwa amebeba mboga aina ya sukuma wiki ambayo hutambulika sana na Wakenya wengi, anasimulia kuwa miaka 8 ambayo amekuwa akiuza sukuma wiki, amekuwa akitumia mifuko ya plastiki kuwafungia wateja wake mboga, lakini sasa hali hii imeanza kumponza.
Customer sahii anakuja, anataka boga, hana pepa na anaenda mbali, anaachanisha hiyo boga hapo. Sasa hiyo makaratasi ikirudishwa, tutakuwa tukipata kitu, lakini ikipotea, juu sisi tutakuja sote tukihangaika. Juu customer anakuja, hakuna kitu ya kumfungia boga, na yeye anaenda mbali ama anaenda hapa. Sasa hiyo makaratasi ikiisha, tutakuwa na shida nyingi sana.
Ruth Andisi amefika hapa kama kawaida kuja kununua mboga, lakini yeye anaonekana kujipanga na mfuko mbadala.
Sasa hiyo kitu ndio tunaongea hapa, makaratasi sina, tunaomba tu turudishiwe makaratasi.
Amebeba mfuko wenye rangi samawati tayari kukabiliana na hali iliyopo kwa sasa.
Sasa
Nilikuwa nimebeba mfuko wangu, nilikuwa nimepata ujumbe kwamba kuanzia leo karatasi hazitatumika.
Hizi kauli zao ni kiashiria cha hali halisi ambayo kwa siku za usoni kuanzia leo watajizoesha nazo.
namuuzia.
Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.